Na mtazamaji, ni kwamba mianzi zaidi inaendelea kuchipuza kwenye usimamizi wa kanisa la Kilutheri jimbo la Nyamira, wiki moja tu baada ya makundi mawili hasimu kufanya uapisho wa maaskofu wawili kuongoza kanisa hilo katika kaunti ya Nyamira. Na wakiwahutubia wanahabari kwenye makao makuu ya kanisa hilo kule Matongo, Mugirango Kaskazini, baadhi ya wachungaji wa kanisa hilo wamemtuhumu askofu mkuu wa kanisa hilo nchini Daktari Joseph Ochola kwa kuligawanya kanisa katika jimbo hilo ambalo sasa lina maaskofu watatu. Askofu Evans Gwashi alijitenga na uongozi wa kanisa hilo mwaka 2016 kutokana na mzozo wa uongozi, huku maaskofu wengine wawili Andrew Atunga Ong'ondo na Bernard Nyanyuki Nyakundi wakila kiapo siku 10 zilizopita katika hafla mbili sambamba. Aidha, wachungaji hao wamedai kuwa Askofu Ochola amekuwa akiyatenga makanisa ya eneo la Gusii.
Dares to come up and question any ill thing in the church is sidelined and condemned and even threatened with defrocking.
We as pastors of Nyamira Diocese want to work together. We want to work harmoniously because we are serving Christians. We are not serving the head office. We are serving Christians, and these are the people who have put us here to lead them. So we are calling upon them to respect the work we are doing with our members, and we want them to desist from imposing their leadership on us, because the members have elected us, they have chosen us to be their leaders.
We call upon the Archbishop to embrace all the groups that have come as a result of his leadership problem. All functions should be recognized as ELCK members should be given all the privileges and opportunities alike. If not, then the matter of the church members to decide who should lead them. If our opinion is ignored as usual, then we shall deem it rejection from ELCK and shall take appropriate action to keep our church on track.